Tumalize na hili hapa. Yeah. Clement Mzize anatakiwa na Watford, tetesi zinasema hivyo. Lakini pia Stephane Aziz Ki Orlando Pirates. Msimu ujao mnaweza mkawaacha wachezaji hawa mahili kweli kweli.
Ya, mimi naamini kwa sababu timu mzuri haiwezi kutakiwa na, yaani wachezaji wazuri hawezi kutakiwa na timu mbovu. Yaani simuona kuna kina Saido. Ushasikia tetesi zote hata kama Kigogo FC wanataka. Ushakiona kina Kibu pale. Ushasikia anatakiwa na timu yote. Kwa hiyo Mzize ni kijana mdogo ambaye kwanza ana medali ya CAF tofauti na Chama. Chama hana maisha yake yote ya mpira. Hana medali ya CAF. Yaani hana medali ya CAF. Sasa kwa hiyo ukiangalia ukifananisha, yaani ukiangalia tu kwa quality au ukianza kufananisha namba kwa namba, ina maana Mzize ni bora kuliko mchezaji yoyote wa Simba. Yaani Mzize yule unamuona, kuna Mzize, kuna Mkane, kuna Dickson Job, kuna Kibwana. Hawa wachezaji ni bora, yaani ni bora, wana rekodi kubwa kuliko mchezaji yoyote wa Simba. Kwa sababu gani? Wamecheza fainali ya CAF. Kikosi cha Simba chote hakuna mchezaji ambaye amecheza fainali ya CAF. Kwa nini wasiwe bora? Kwa nini wasihitajike na timu kubwa? Umeelewa? Kwa hiyo kutokana na ubora wao na ukubwa wao na rekodi zao, kwa sababu hizo nchi ambazo unazozungumzia wanaangalia ubora wa mchezaji na rekodi yake, ana rekodi gani? Hawa wachezaji niliokuwatajia ni wadogo sana. Kuna Dickson Job, kuna Kibwana, kuna Mkane, sijui kuna huyo Mzize. Wana medali ya CAF. Wale wazee wote akina Boko hawana. Akina Kapombe wale hawana. Akina Shabalala wale hawana, wote medali ya CAF. Kwa nini sasa tusipate ofa sisi kutoka kwa nani, kina Mzize? Kwa hiyo ofa lazima zimiminike. Wanaangalia performance yako, wanaangalia rekodi yako. Sio duniani, sio unaendaenda tu. Si mmeona jamani Shabalala anazeeka na miaka 80, hajawahi kutakiwa hata timu yoyote Afrika hii. Wao kashawahi kutakiwa timu yoyote Afrika hii? Ushawahi kusikia tetesi kwamba zinamtaka Shabalala au Kapombe? Huu mchezo hauhitaji hasira. Yule kijana yupo pale na ofa zishakuja hivi. Sio kwa hao tu, wachezaji wengi wamepata ofa pale. Timu mzuri ndio unafuatiliwa duniani. Wewe ukiwa mbovu huwezi kufuatiliwa. Wewe unagombania nafasi ya tatu ya nne, utakufuatilia nani? Eh? Ndugu zetu wanagombania nafasi ya tatu ya nne. Atafuatiliwa na nani? Mimi nilishaka kileleni toka msimu toka raundi ya kwanza inaanza ile. Mechi za kama tunakaribia kabisa kumalizia msimu wa kwanza, raundi ya kwanza. Toka nilivyokaa kileleni mpaka sasa hivi hakuna timu. Mimi nakwambia kwenye ligi mimi nishamaliza. Yaani ligi hii ya Tanzania hii. Ah wewe. Labda ishuke timu kutoka mbinguni itakuja kunichallenge mimi. Sio hawa. Hawa wazee hawa wanasumbuliwa mpaka na EF. Wanisumbue mimi. Yaani wame hata nicheze na saa 8 za usiku nakwambia.
Wanasema wamecheza na timu mbili.
Wamecheza na nani na nani?
Na timu mbili. Ihefu alivyocheza nao.
Mimi nilikuwa naomba kwanza mechi ya tarehe 20 wacheze 22. Hawa wacheze 22.
Hawa Simba wenyewe.
Wacheze 22.
Alafu nyinyi?
8. Nacheza 8 tu. Diala anaanza namba 8. Golini kuna kwa wazi. Kama sheria zipo zinaruhusu siwafanye. Wacheze 22 nakwambia. Yaani kama sheria sijui BMT, sijui wao NBC, sijui TFF, kama sheria zinaruhusu. Ah, ndugu zangu wacheze 22. Zama inaenda kwa kuta, sio ya nchi hii. Wacheze 22. Nakwambia. Yaani golini kula wakae wawili, yule la Kledi ambaye amekimbia mazoezini na nani alisalimu. Ushanielewa? Akina Inonga walicheza wawili. Yaani kila namba cheza wawili wawili. Yaani labda hata tukacheze mbinguni. Yaani hata tukacheze Bunju.
Na mnawafunga. Na mnawafunga.
Nakwambia. Ah. Alafu sisi tunacheza 8. Ba twende kamba. Yaani yule mpaka akichukua dakika 30 bila kupata goli Yanga hii. Anatakiwa katambike. Yaani wakatambike tena Bunju au kule South walikwenda kuchoma moto kule. Unaweza ni mpira kuchoma choma moto. Si umeona mpaka Azam wamepiga marufuku wametoboa kapeti. Mpira hapo Polimilai sasa hivi hamna. Mpaka ufikie pa benki sijui uende kwa mambo hayo ya nini? Quality ya wachezaji, leta wachezaji professional, leta wachezaji wenye uwezo mkubwa kama kina Aziz Ki, master huyo. Leta kina Mzengeli, leta kina Pacome. Uone kama utahangaika na mitishamba sijui nini nini. Mara ukatoboe kapeti la watu kule Chamazi, mara uende South ukachome moto. Yaani ni vyote. Lete wachezaji, lete vyuma.
Ukimlinganisha, tumalize na hili hapa. Gwede, Fred Michael na Jobe.
Nani?
Gwede ukimlinganisha na Fred Michael, funga funga.
Ah. Gwede mmoja. Yaani Joseph Gwede mmoja. Wala kina Jobe sijui milioni ndio unampata mmoja.
Gwede
Gwede mmoja, yaani Gwede huyu ambaye kashajisafisha. Gwede mmoja, Gwede mmoja. Narudia tena sijakosea. Joseph Gwede mmoja ambaye aliipeleka Yanga robo finali, ambaye leo amefunga goli 2. Chukua wale akina Jobe, sijui akina Babakala, sijui wale wenyewe majina yao kama mitishamba, sijui haeleweki. Unganisha wote, vifungashio wengine na Chama ongeza. Ndio Gwede huyo. Joseph Gwede yule mwamba jezi namba 14. Mechi ijayo anaanza.
Unaongozwa na mtu kama mtu kijana, engineer Eris kijana. Umeona hata miaka 27 hajafika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mafanikio, ndio maana hata CAF wenyewe aliona ni anafaa kukaa nafasi fulani. Ndio bosi yule wa vilabu vyote Afrika, engineer. Sasa kama unataka kubisha wewe bisha.
Nimeona pia mashabiki wa Simba
Lakini engineer ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Sasa unataka nini? CAF wenyewe ameona kabisa ni mtu ambaye anaweza kuwaongoza. Yaani mpaka Al Ahly anawaongoza ujue. Mamelodi anawaongoza ujue. Umeona? Timu nyingi za Afrika Mashariki anaziongoza. Ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sasa mpaka Madunduka anaongoza.
na mlikuwa naye South Africa. Na mlikuwa naye South Africa.
Na South Africa tuko naye.
Kila timu inapokuwa yupo.
Yupo yule ndo, yani yule ndo inavyotakiwa, kiongozi inavyotakiwa vile, kwa sababu ujue kipindi anakuja anakuwa rais, watu walianza kuongea sana kwamba kwa nini kila mechi yupo, kwa nini mpaka mazoezini yupo, si atakuwa waheshimu wachezaji sijui nini nini. Watu wakasema tulieni, sisi tuna plani yetu, msitupangie. Yaani msitupangie namna kutu namna yule sisi wa kutuongoza. Yule hata akisema kwamba bwana leo analala hoteli hiyo na wachezaji, sisi kilo safi. Yaani vyovyote atakavyotaka. Kwanza yule pata ataongoza mpaka maisha, mpaka yeye mwenyewe aseme basi. Maisha yake yote tushambless. Sasa we mtu amekuja alishatuambia narudisha kombe la ligi kuu na nawapeleka mbali kimataifa. Sio mbali tu, tumeenda kuishangaza Afrika kule. Yeah, sisi tukienda uwanjani hatuchomi moto mzee. Tuna wachezaji, mechi inaamuliwa na quality ya wachezaji. Hakuna timu ambayo imepata matokeo kwenye bara hili la kwenye nchi za Kiarabu zaidi ya Yanga. Tumempiga klabu Afrikeni nyumbani kwake sisi. Hakuna timu hiyo Tanzania hii. Tumeenda finali ya CAF Confederation sisi. Sisi umeelewa? Ile papatu papatu tumeenda tu pale yule wale ile timu ya rais ile ndio hivyo tu. Walikutana marais wawili, mafali wawili ya kazi moja, maskini ya Mungu wakatufukuza. Sisi tumefukuzwa mzee. Sisi hatujatolewa, sisi tumefukuzwa. Sisi umeelewa? Yanga amefukuzwa klabu bingwa. Yaani kama mtu atakuja kutokea kusema kwamba Yanga sijui nini nini lile goli sio goli, labda uwe kidogo na upungufu wa akili. Yaani kuna vitu vingine ili uamini ukweli. Yaani ili uamini uongo kwa ukweli, inatakiwa akili yako kidogo ifanye, yani isifanye kazi 100%. Sijui umeelewa? Yaani akili lazima isheki. Kama kuna mtu anapinga lile sio goli, ina maana akili yake imesheki kidogo. Yaani lazima akili isheki. Yaani lazima ungane na yule refari. Yule refari akili imesheki. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ili akili isifanye kazi ndio unaweza kuamini kwamba lile sio goli. Ila akili kama inafanya kazi, lile ni goli. Yaani kama akili yako inafanya kazi 100%, lile ni goli. Ila kama akili imesheki kidogo, yani kidogo tu imesheki, ndio utasema lile sio goli. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo inafika kipindi hatuwezi kuwalazimisha. Sisi tushajua namna yani tumetoka kwenye michuano ambayo tumejifundisha. Umeona? Hatujawahi kuwaza Yanga kama itaingia robo finali. Tulikuwa tunazomewa sisi tunatukanwa. Hatujawahi kuwaza kama Yanga itakuja kucheza finali ya CAF. Tulikuwa tunazomewa tunatukana. Lakini kwa uongozi wa engineer ametufikisha kwenye hatua na bado. Mimi nawaambia hii bado. Yaani hii safari hii naambiwa engineer anakuambia bado. Yaani Yanga ambayo unaiona wewe ya moto hii bado kwake yeye. Si umeelewa? Kwa hiyo tutarajie kwamba tutapata makubwa zaidi ya hapa.
Bwana Ali, mimi nataka bwana mimi nikushukuru sana.
Asante.